Yeye mwenyewe alionyeshwa njia mpaka kafikia pale. Wapo watu ukiwaita watakwambia mimi ndio nilomfanya huyu afike hapa. Mbona hawasemi? Pale kakosea bingwa. Pale bingwa aseme tu jamani basi naomba radhi. Sasa si bingwa hela zinamchanganya, si naye ndo vigoko kama mbu vinamchanganya vile vipensi, anajiona naye mfalme albabu, yani haieleweki.
Yeah.
Yani bingwa pale kakosea, kwa sababu bingwa naye kaelekezwa.
Eh.
Unamwona bingwa hata anapovimba mandege nini, kuna mtu yuko mbele yake, si yeye. Yeye kazi yake kushika maiki tu na kuwafahamisha watu hii window hii yenken, sawa.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Eh.
Kwa hiyo jitambue bingwa, acha mambo yako wewe.
Kwa hiyo Dotto subiri kwanza usiende, sijamaliza. Na mawili tu ya mwisho.
Una mawili wewe una yani wewe una matatu sijui sita.
Dotto sikiliza. Kwa maana ya kwamba
Sema nasikia mtu wako naye anaku jamani.
Dotto mimi siko kwenye mahusiano.
Kweli? Bwana acha bwana.
Siko kwenye mahusiano kabisa. Sijai kuwa kwenye mahusiano, siko kwenye mahusiano na nawakataa hapa hapa mbele ya kamera.
Kweli?
Dotto subiri kwanza tumalizane na hili, au mengine yatafuata baadaye.
Bwana acha.
Dotto.
Kitu. Riziki mwanzo wa chuki. Tunarudi pale pale. Ndio maana ile neno langu mliangalie sana.
Okay.
Riziki mwanzo wa chuki. Sasa angekuwa kama ana kikorosho, kwa nini unamwambia umemtoa mbele za watu?
Okay.
Ina maana ana kikorosho, ana nanga ile ya meli imekaa hivi.
Okay.
Oya, mpaka labda umenunuliwa Makonde ukome.
Neno moja kwa Harmonize.
Nilikwambia siku ya Ikulu. Nilikwambia siku zile Ikulu, kaa mbali mita 100 na bichwa lako hilo. Unamsikiza ule mujako anakukanyagisha. Yule mujako mnafiki mgombanishi.
Kwa sababu yeye anachukua hela huku na huku.
Umeona sasa alokukuta.
Yule kwa Simba anachukua hela, si alikuwa?
Unaambiwa mpaka labda umenunuliwa.